Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni ukweli tuna uhaba wa sukari. Ni ukweli tuna uhaba wa sukari, na kipindi hichi ambacho tuko tunapambana na vita ya corona, lakini pia tuko kwenye mwezi mtukufu ambao wenzetu Waislamu wanakuwa wana futari zao nyingi zinatumia sukari. Labda niseme tu, katika kipindi ambacho wafanyabiashara wamefanya ushetani mkubwa ni kipindi hichi ambapo sisi tuko kwenye janga kubwa la corona, uchumi umeanza kudorora kwa kiwango chake, lakini pia wenzetu Waislamu wako katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani na wafanyabiashara kwenda kuzisindika sukari zao katika mastoo. Hakuna ushetani mkubwa kama huo. Mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, pamoja na kujua viwanda vyetu vinavyozalisha sukari viko kwenye maintenance, bado na yakini viwanda vilizalisha sukari ya kutosha, na hivyo basi masupplier wakubwa wa sukari wa miji mbalimbali, mikoa mbalimbali walichukua sukari hizo. Sukari hizo tunaamini ziko mastore, lakini inafanyika makusudi ya hali ya juu kuendelea kuizofisha serikali yetu, kuendelea kuzofisha wananchi wetu, kuendelea kuzofisha hata fikra zetu, kwa sababu haiwezekani mtu umefunga unawaza utapata wapi sukari, unawaza unapambana na corona. Kiukweli kabisa sisi kama Umoja wa Vijana tunaiagiza serikali wapite kwenye store, sukari hipo ya kutosha. Tukienda pale TPC pale tutapata follow up nzuri ya sukari namna gani ilichukuliwa katika jiji la Arusha. Wafanyabiashara walishachukua hizo sukari, zipo, lakini sasa hivi tunaambiwa sukari hakuna. Wapite kila depoti ya wafanyabiashara, mastore yao wakague, na ikipatikana itaifishwe, igawiwe bure kwa wananchi. Lakini endapo serikali itashindwa kuchukua hatua, si tutazibaini godown ambazo zimehifadhi sukari hizo, na kwa hili hatutomwogopa yoyote, kwa sababu ni kwa maslahi mapana ya wananchi wetu, ni kwa maslahi mapana ya serikali yetu. Serikali inatakiwa iweke nguvu, iweke focus katika janga hili la corona. Haiwezekani rais, mawaziri wako bize na kuhakikisha Watanzania wanapata tiba, wanapata PPE, madaktari wetu wanapata PPE. Ije tena serikali ianze kuhangaika na sukari. Ndugu zangu, kwa hili hatuko tayari sisi kama Umoja wa Vijana. Tunajua depoti zao zilipo. Serikali ikishindwa, sisi tutaenda kuzivumbua. Hii ni vita kama vita vingine. Lakini pia nichukue fursa hii kushukuru serikali, halmashauri, Dr. Madeni na mkuu wetu wa wilaya. Leo nimepita baadhi ya maeneo, nimekuta wamepata sukari, na sukari iko kwa bei kabisa ya kizalendo shilingi 2800. Nimepita wamegawa kwa kata, kama kata ya Kaloleni sasa hivi ndo niko maeneo haya, nimeona wamepata mifuko kadhaa na wananchi wameelekezwa maduka ya kwenda kununulia sukari hiyo. Wito wangu serikali, pamoja na kuwapa maduka hao kuwa maajenti wa kuuza shilingi 2800, bado mzidi kukazia macho, kwa sababu kuna mabujwazi wengine wanaweza wakachukua wakaenda kuuza sukari hiyo wananunua kwenu kwa bei nyepesi, kwa bei nafuu, wataenda kuwauzia wananchi wetu huko ndani vijijini, watauzia kwa bei kubwa. Na sisi Umoja wa Vijana tunalitilia macho kata zote zilizopewa sukari na serikali. Kuanzia leo tutazipitia kuhakikisha sukari ni kwa bei elekezi. Na nyinyi wananchi tunawaomba msio waoga. Hata kama sasa hivi bado kuna duka linatoa sukari kilo 5000, 4000, 3500, mtuelekeze, mtuelekeze, pigeni simu. Sasa hivi hii ni vita, nitakuwa tupambane wote, sio mkurugenzi, sio mkuu wa wilaya, sio waziri wetu. Tumeona waziri wetu wa viwanda na biashara anavyopambana, tumeona hata unafuu wa sukari sasa hivi kuanza kupatikana ni strategy zake za mheshimiwa waziri. Lakini pia tunawashukuru watendaji na wateule wa rais. Sisi jiji la Arusha tunamshukuru sana rais kwa kupata wateule wa namna hii.
Make your day right. Gilly Bonny Online.
Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.